TMC Production.
Mama, twende sasa, hapo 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 hapo, Rabai na Gongoni oye, wapi Modi na Mbote, shua shua, Lanso Wino, vigelegele vya tanda kote Rabai na Gongoni, watu wajiuliza leo kuna nini? Ni harusi yake Modi na Mbote wapendeza. Mbote nikikuona nashindwa hata kupumua, urembo wako maridhia, Mola alokujalia. Hivi leo nakutwaa uwe wangu milele, for richer, for poorer, for better, for worse, nitadumu nawe. Baba Edison Munga, Mama Eliza, watoa radhi kamili watakutamani. Baba Samuel Menza na Mama Constance, hongerani mkaza mwana. Where you go, I'll go.
Munga.
Where you stay.
Mimi ni dadake bibi harusi wa leo, Martha Munga. Dadangu ni mkarimu sana na yeye ni mtu mwenye anaweza enda to any extent ku make sure amesaidia mtu. Hata mara zingine anajinyima ndo ku make sure mwingine amesaidika, na ni hiyo kitu yenye nimeadmire sana kutoka kwake, na pia akipenda huwa amependa kabisa kabisa. Nilirealize Modi ni yeye kwa Lona sababu time niliona vile behavior yake, alikuwa anakaa mtu mwenye furaha zaidi, alikuwa anakaa mtu mwenye ako na amani yeah. Na pia kasirika dogo, dadangu si mtu wa kupenda kucommunicate sana, kukaa kwa calls, but alipopata Modi, we hiyo nayo nilikuwa naachwa tu hapo. Yeah, most of the time ulikuwa unampata tu anaongea na Modi nini, nikajua hapa dadangu ashapenda. My sister has always wanted a God-fearing person, na naona Modi ni mtu mwenye ni God fearing pia. Huwa nawaona wana spend time wakiomba, kushare the word of God. So naona hapo dadangu amepata mtu wake mwenye alikuwa akiomba sana kupata. Dadangu, mimi ningependa kwanza kukupongeza kwa hii hatua ambayo umechukua, tumefurahi sana, na ningependa kukushauri unapoenda kwa kina Modi, hiyo ukarimu ulikuwa unatuonyesha, upendo ulikuwa unatuonyesha, ukifika huko uonyeshe huo huo, na Mungu atabariki ndoa yenu.
Ndimi Kenneth Munga, bibi harusi ambaye ni Mbote Martha, ni mwanangu wa hahu. Naona ninona adziheshimika kwa sababu si rahisi mara nyinji at'u kuvumurira, hara asichana kuvumurira hata kufikira kwenye ndoa, lakini muda uratu ambao yudzihala Martha, at'u adzinena manji mana ambao ni avahai adzihalwa, lakini katika kuvumurira kwa kwakwe rero nashuhudia ushindi mubomu. Here viratu ambavyo Biblia rinamba kukala, katika kuvumurira kuna kubarikiwa. Somo la ambalo nimemfundisha ni kuhusu katika ndoa kumweka Mungu mbele, na pia kujifundisha kwamba kutatua mambo watu wawili badala ya kutegemea mtu wa nje. Kwanza nilipokutana naye, hilo jina tayari lilitoa temi.
Kwa sababu baba anaitwa Mohamed na mimi nimeokoka. Sasa hiyo ikawa inanigonga kichwa tayari. Lakini baadaye tulipozungumza baadaye nikajua kwamba ni jina ambalo nilikuwa ni lake, na hata baada ya kuokoka hakubadilisha likawa bado ni la Mohamed. Maharusi wa leo ni kwamba katika ndoa Mungu ni awe mbele, kwa sababu ndiye alianzisha ndoa na yeye ndiye anasimamisha ndoa. Nje ya Mungu inakuwa ngumu, lakini palipo na Mungu utaifurahikia ndoa, kwamba katika yote unayopitia atakuwa msaada kwako.
You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni mana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place, yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakatibu, sina budi ila nimusifu.
Nitoroka moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie, mie, nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kapenda na vyote vyangu, sitaja sahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kapenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie, mie, nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama.
Kutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie, nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kapenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kapenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie, nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mola, tusaidie kwa wema wako, tuwe na ndoa yenye furaha milele hadi milele. Oh, nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi, yeah. Mie, oh, milele nishazama kule, oh, kwa mabinti nishahama. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama kule, yeah, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mama ona, angalia, mama ona, tazama, kaka ona, angalia, mimi nishahama. Mwenye macho haambiwi tazama, lakini nakuomba tazama. Mimi nishazama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kapenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kapenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie, nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie,
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele, milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni mana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place, yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. This is forever, forever. I give you my heart. This is my vow.
Vow.
Mungu akubariki sana bwana. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo mzee unaitwa mzee nani? Samuel Menza, ukakubali mtoto wako aoe huku Rabai, na wewe ukakubali kuoa Mrabai, maana munakaila kenume mukala lazima muhela jamae hari wa wahidi nikera mtumia umanye mwicheo benu yuyu hata siku ya mwisho mzikubali. Asanteni sana, eh? Nimeshukuru. Msaidie huyu aje pande hii na huyu arudi pande hii. Njoo upande wako.
Wapi vigelegele?
Upande wako. Pisha aje huku. Wewe kuja hapo niangalie naye.
Ndandanda.
Unajua baba, hata kesho siku zote weka mama mkono kushoto. Usiruhusu mama aje mkono wa kulia. Wako baba au mkono. Bali wake ni huu. Akipita huku jua ni wrong side. Kesho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sasa nataka nikakuungamanishe, lakini kwanza nikupe nafasi. Usije ukasema bishop alikuwa haraka haraka. Nataka ukague, je, ndiye? Kagua, utaondoa neti, utaangalia vizuri sura, utafanyaje? Hiyo ni juu yako mpaka utakaponiambia ni huyo huyo. Naendelea. Na kama si eh? Usifanye haraka haraka, usifanye haraka haraka.
Na nimemwangalia ni yeye.
Hebu mwangalie tena.
Ni yeye.
Mwangalie tena. Ah, basi usiende mbali na hiyo. Microphone iwe karibu. Asante sana. Kwa sababu amehakikisha akasema ni yeye. Endelea, ni yeye. Sina budi kuendelea. Maana ukifanya haraka haraka unaweza ukabadilishiwa. Unasikia, eh? Mapambo ni mengi sana. Weza kuwa amesema tumdone aonekane kama yule Roda, lakini kumbe sie huyo, sie Martha. Lakini maadamu umeweka sahihi, hapo nitaendelea. Amen. Nauliza maswali, patie microphone. Mohamed, utamtwaa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, maadamu wanaishi wote wawili. Kama ni hivyo, sema ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitakavyofanya.
Sawa. Wewe bakia wewe, chukua hii mwekee huyu. Okay. Martha, je, utamtwaa mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu? Katika hali hiyo takatifu utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu, utamtunza wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima, ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake maadamu mnaishi wote wawili. Sema ndivyo nitakavyofanya. Kama ni hivi.
Ndivyo nitakavyofanya.
Hebu sema sana kwa sauti. Ongeza sauti.
Ndivyo nitakavyofanya.
Mumesikia? Huo ndio ushuhuda. Amen. Hebu kuja hapo, sikae mbali mami. Chukua hii. Nataka mkashikane mikono. Sasa nataka wapiga picha wamuone. Okay. Nataka niseme nao Mohamed. Mimi Mohamed Mpeni microphone tafadhali. Mimi Mohamed na kutwaa wewe Martha kuwa mke wangu katika mema. Kama tuanze tena. Mimi Mohamed na kutwaa wewe.
1, 2.
Mimi Mohamed na kutwaa wewe Martha kuwa mke wangu katika mema, katika mabaya, katika utajiri, na nikupende na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Mimi Mohamed na kutwaa wewe Martha kuwa mke wangu katika mema, katika mabaya, katika utajiri, na nikupende na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Naja kwako Martha. Mimi Martha na kutwaa wewe Mohamed
Mimi Martha nakutwaa wewe Mohamed kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima, nikupende na kukutunza na kukutii mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema, katika mabaya, katika utajiri, katika umasikini, wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima, nikupende na kukutunza na kukutii mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Nataka nione kama kuna yamini yao waliokubaliana nao, kama ni pete ni nini. Pigeni, pigeni, pigeni sana. Na vigelegele pia viendelee. Vua. Hii haitasumbua. Hiyo ya uchumba itolewe. Ya uchumba itolewe. Hii pete Okay. Tunavyoendelea hapa, nataka niseme hivi kidogo. Mzee, naona umeletewa makasi hapa. Manake ni ya oh. Ah. Lazima niwe na wasiwasi maana vijana ni vijana bwana.
Makasi sielewi amekuja kujaja hapa, lakini maadamu mshanieleza kuna kitu kitakatwa, sipingi. Oho, kumbe ndio hiyo. Ai, lebina linda ndani. Ai, lebina linda ndande. Lebina linda ndande. Pip, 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 pip. Haleluya. Kwanza nataka niondoe hii ya uchumba. Hiyo ya uchumba. Nataka niitoe mimi. Au mami nisaidie itoe mwenyewe. Si uliweka mwenyewe hapo? Aitoe mwenyewe. Mambo yake yamekwisha. Pia na wewe toa mwenyewe. Mambo yake yamekwisha. Sasa mkendamba kwanza tauchere mchumba wangu. Lazima tuwerevu kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa yamini yao ni pete jameni. Amen. Hii pete mnaweza kunionyesha hii pete mwanzo wake na mwisho wake? Pengine mna macho mazuri, manake pale mwanzo ilipoanzia ikatengenezwa mpaka sokotwa mpaka ikaunganishwa. Kuna mwanzo hapo? Unaweza kuona mwanzo? Ilianzia wapi ikakomea wapi? Unaweza kuona? Huoni kabisa? Oh, okay. Hivi
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever.
bado? Ni mbili. Kauvizire vino mimi. Kauvisi. Kokare yehu bebere vinatanga. Mama, naona hii. Unaona mwisho? Usije kesho ukarudi kwa mzee Mungu ukamwambia ino sinya haina mwisho hii. Hii basi haina mwisho hii. Ni sawa? Au unaona mwisho hapo? Huoni? Umeshuhudia. Inua mkono wako nami nipe tuombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, kama ahadi yako anapokwenda kuiweka kwa dada, kwa mume wake anayemchukua hivi leo, ni agano jipya wanawekeana, maana ndoa yao haina mwisho, na Mungu wasaidie, maana haina mwisho hata siku ile utakapotenganisha wewe mwenyewe. Wabariki, watie nguvu, ukawawezeshe kuishi pamoja kwa upendo huu na agano hili lisikome. Kwa Yesu Kristo Mwokozi ninaomba, amen. Okay, weka hapo hapo. Kwa
Kwa pete hii mimi Mboze
mimi Mboze na kuoa wewe Mohamed
na kuoa wewe Mohamed
uwe mume wangu wa ndoa
uwe mume wangu wa ndoa tangu leo.
tangu leo. Nitakutunza, kulinda, nitakutumikia kwa ugonjwa, kwa shida na kwa mabaya yote.
Nitakutunza, nitakulinda, nitakutumikia kwa ugonjwa, kwa shida Na kwa mabaya yote.
Nitakutumikia, nitakupenda.
Nitakutumikia, nitakupenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mimi. Haleluya. Basi Mungu wa milele, Muumba, mhifadhi wa watu wote, mtoa neema yote ya rohoni, asili ya uzima wa milele, uwaletee hawa watumishi wako baraka yako. Mwanamume huyu na mwanamke huyu tunaowabariki kwa jina lako, ili kama Isaka na Rebeka walivyokaa pamoja kwa uaminifu, vivyo watu hawa na kushika ahadi na maagano walioagana, ambayo pete hii iliyotolewa na kupokewa ni dalili na amana yake. Wakae pamoja daima katika upendano na amani na kiishi kwa kuzifuata sheria zako. Sema amen. Na kwa sababu Mohamed na Martha wameoana, wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri hayo mbele na mkutano huu kwa kupeana yamini na kuahidiana, wakaonyesha hayo kwa kutoa na kupokea pete na kwa kuzishikana mikono, na wanena kuwa mume na mke. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa shike mkono. Umemshika? Eh? Wafundishwa nani? Mana bozi gwirato. Wewe bienda kare siku mwenga. Zao vyangu vyenye, okay. Sasa nyinyi mumeshaoana. Ni sawa? Hii mtu akimpata kule barabarani, tazikutule kamare. Maana ni wako. Na wewe ni wako. Ni sawa? Mnapotoka hapa, kaishini kwa amani. Mkitaka kuona maisha mazuri na yaliyo tamu, wanaishi kwa amani. Kunatokea maneno mengi, mengi, mengi. Basi, the microphones. Yatatokea maneno mengi, lakini nataka niwatie moyo, niwaambie kwamba mlivyokubaliana, ishini pamoja. Atakwenda vaa shati huyu mpaka likija limechafuka lote. Usiseme sasa wewe wakati unavaa shati unafanya kazi, wewe ukaliweka nje kwanza, ukalivua kwanza. Litafuliwaje hili? Hata likija na grease mama, umeahidi hapa. Lifue, lifue. Hata kama utalianza saa 1 unafua mpaka saa 2, saa 3, sima iko wapi? Si ni nguo yako? Wewe tengeza. Bora iwe safi. Sawa? Babangu huyu anaanza kutunzwa yule. Yule mzee amepata kazi sana yule. Kumfanya kama alivyo si mchezo yule. Sitasema sana. Wengine alikuwa amezoea labda kata hapa, amezoea maini kidogo, na kwa hiyo ni siri yenu. Katengeneze, uumbe upendo wenu ndani ya nyumba. Hukumpata na alama huyu. Au umemwona na alama wewe? Usimtie alama. Usimtie. Hivyo hivyo mtunze. Amen. Siku nyingine mseme, "Tumtembelee Bishop nami mje niwaone, nishukuru." Si niwaoze mwende kabisa. Fanyeni bidii. Kwa hivyo ninaamini kwamba mtayashika, na mkiyashika mtakuwa na amani. Namaliza hivi, nyinyi wazazi, wazazi, mara nyingi wazazi ndio tatizo kubwa.
Kwa ndoa ya mara nyingi wazazi ndio matatizo. Come on. Wewe pesa upewe ndipo umpe mkazamani. Hakuna. Umesikia Mohamed? Ukifika na pesa nyumbani kwanza ni pochi la mkeo. Si ukampe mama ama ukampe baba basi afanye kwa hii. No. That bank has been transferred official today. Imetoka kwenu, imehamishwa pale. Kwa Equity sasa kwa Haleluya. Na mzigo utakaokuja nao kupokea ni mkeo. Ukiingia nyumbani salimia, kisha upige kambi kwa mkeo. Ndoa moja nikaambiwa hukaa na saa 6 za usiku ndio yuacha kwangu. Gawawi baba nakwambira kamare mimi bonda firicha haha undavigwira undalola uwe. Hii ni nyumba hii. Nyumba yule aliona ni vyema akupe nyumba. Ni nyumba yako iweze. Sawa. Kule utaenda kwa ushauri. Tumefanya hivi tukafika hapa. Baba tufanyeje? Maana tumeshindwa, tumekwama. Atakwambia fanya hivi. Okay.
Subira nimengoja penzi hili la thamana, tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana, siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutapishana. Mie, nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na
Haya, simama tu, angalianeni. Haya, angalieni huku. Angalieni huku. Haleluya. Hii ndiyo hati yako. Hati miliki. Ingekuwa ni shamba inasemekana ni title deed. Lakini title deed hii hapa umechukua na vilivyoko kule automatic umechukua. Sawa? Hii title deed hii kwanza umechukua hapa. Sawa? Alafu kisha toka hapa kule benki automatic umechukua. Shamba automatic umechukua. Ni sawa? Nataka muipokee. Kaeni hivyo hivyo tu. Nataka muipokee. Wapigaji picha jamani. Nataka muipokee nyote wawili. Nenda kule. Chukua. Tayari. Amen. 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 Haya. Sasa hii ni yako wewe. Unatakiwa uitunze mpaka ufike nayo nyumbani wapi? Magarini. Sawa? Utamwambia ndio hii nimekuja nayo lakini naiweka mwenyewe. Ina maana kubwa sana hiyo. Chunga sana na hiyo. Wale Wagiriama watakapokujia juu ukiwa na hiyo, mbona utushawini wana? Ama si ndio? Ni sawa? Basi.
Haya, weka hapo. We tafuta kwa kuweka hapo, utaweka wapi? Hata usimanye se baba, mriche mwenyewe. Urirahu. Natafuta, usikunje sana. Natafute mwenyewe hakuyika. Usikunje sana. Usikunje sana. Tafuta koti lako baba meriro kila hatu uzikupa uwe. Ehe. Ewa, ochili chomo chako. Ndio, ndio, ndio. Fanya search ya kutosha, utaiweka wapi? Vigelegele basi. Good. Good. Haleluya. Mimi sina la ziada. Ninachotaka kusema, baba mkwe, baba mkwe. We. Murichene mtumiao ye chidogo, mchene ao ye chidogo. Murichene ao ye chidogo na haja na emi. Labda una moja la kusema au mawili. Hata kama umechukuliwa ameenda, lakini sema nashukuru, hata kama ni moja mawili sema.
Bwana asifiwe. Haleluya. Je, mna furaha? Lakini wale wanaonekana na furaha sana, maana namuona chivyere changu pale, meno yote yako nje. Nimekubali. Nimekubali. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto hawa wawili kwamba tumefikia sehemu hii. Haikuwa rahisi, maana wakati mambo yalianza ilikuwa ni safari ndefu, na hapo katikati kulikuwa na vitu vya kuingilia ingilia, lakini hata hivyo Mungu ni mwaminifu, ametufikisha umbali huu. Wacha Mohamed na Martha, Mungu awabariki, kwamba kama hamungevumiliana hamungefika hapa, lakini na vile ambavyo mmefika hapa, huyo Mungu huyo aliyewafikisha hapa atawafikisha hata kule mbele. Nawatakia maisha mema, amani na furaha katika ndoa yenu. Mungu awabariki sana. Amen. Mungu awabariki.
Ndio, asante mzee.
Bwana asifiwe. Basi nashukuru Mungu mwanzo wa jambo hili mpaka kufikia siku hii ya leo. Hakika najua kwamba haijakuwa rahisi, lakini Mungu amepata kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi hata hivyo, ijapokuwa uchungu, lakini pia tumeridhia. Haleluya. Kwa hivyo langu tu ni kuwaombea maisha marefu yenye amani na furaha, na kuwaombea hata safari njema, na amani ya Bwana ikazidi kuwa pamoja naye.
Labda baba na mama njoni hapa. Yapewa yembe kwamba na Santa. Apewa yembe kwamba na Santa. Haya maeri nawe.
Upo single, yuko wapi?
Bless.
Je, upo single? Yuko wapi? Yuko wapi? Je, upo single? Yuko wapi?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe umati huu. Siku ya leo ni kubwa sana kwangu. Nataka niwapongeze Vijere. Nawapongeze sana kwa kunipatia mtoto wenu.
This team, I admire this team. Sorry nikizungumza nikichanganya msimbo. I admire this team. The first day I met them, I thought it would not take us this side. But at least today, God has blessed my boy with a very, very beautiful wife. Nataka niseme kwamba sina la kuzungumza. Kwa kweli kumshukuru Mungu kwa umbali huu aliotuleta. Mwanzo I thought my boy was joking. But nikamuuliza maswali fulani kidogo na nikadelay mpaka Kivyere. Vijere walifikiria pengine we were not very serious. Nilikuwa nawapatia mtihani kuona kwamba are these people serious about this? Manake ninajua ndoa si rahisi, na wakafaulu. Tulipochukua hatamu mimi na mke wangu, basi tumewasupport, tumsupport mvulana wetu mpaka tumefika pale tulipofika. I bless this pair. I bless you people. Pale ambapo mimi na mke wangu hatukuweza kufika, nyinyi mkaweze kufika kwa hali na mali. And I believe soonest possible mtatufurahisha. Mtatufurahisha soonest possible. Otherwise, naomba Kivyere, your daughter is good hand. Mungu atatusaidia na hakika ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu atatuongoza vyema. Hao watoto tuwalinde vizuri na wakaweze kukua zaidi yetu. Kwa hayo mengi au machache, naomba kumkaribisha mke wangu akaseme jambo. Watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi nawasalimu kanisa katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana siku ya leo, maana tulikotoka ni mbali. Sikuwa natarajia ama naamini kwamba hii siku ingefika. Barikiwe nyote mlioweza kushirikiana nasi katika safari hii ya watoto wetu. Mungu awabariki sana.
Amen. Hallelujah. Kuna hii ile receipt, certificate ya registrar, na hii ndio receipt mliolipia. Niliwaambia vitarudi kwenu, lakini original will remain with me. Attach the certificate. Sawa. Basi tunapofika hapo, nataka nishukuru Mungu kwa kutusikiliza. Mungu awabariki sana. Niregeshe mkutano huu kwa mchungaji. Karibu. Bwana akubariki.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu. Imekuwa ibada nzuri, ibada njema. Mungu akubariki sana Bishop kwa kuifunga harusi hii. Hivyo basi tumefika tamati, wacha tukaweze kusimama na
Sweetie, sweetie, sweetie. Sweetie.
Haya, pia maharusi wetu hapa wamesema kwamba wanataka kupeana zawadi.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tu latosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Hakika we ni Mungu
wa vyote,
unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
Hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu chini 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 yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba kweli, Tumeona
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu chini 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 yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba kweli, Ona, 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 ona. Msalabani ulitufia, ulitupenda,
dhambi zetu kabeba,
baraka zako tuliziomba, kweli tumeona,
hakika unabariki.
Oh, hata vipaji wewe ndo hutoa, umetuwezesha,
tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu,
waponye.
Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu,
tuponye.
Hakika wewe ni mwema,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu chini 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 yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba kweli, Tumeona
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu chini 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 yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba kweli, Ona,
Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi kwako.
Ona, ona,
Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi kwako.
Ona, ona,
Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi kwako.
Ona,
Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi.
Tutanyamaza. Tunataka kufunga kwa neno la maombi sasa. Tunataka kufunga na tusimame kanisa na tukaweze kufunga kwa neno la maombi. Basi muendelee.
Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, maana wewe ni Mungu tupendaye.
Tunakushukuru hata kwa umbali huu ambao Bwana umetuleta na kutufikisha. Baba wa mbinguni, tunaombea safari ya wapendwa kutoka hapa mpaka kule Ugongoni mikononi mwako, e Bwana, na wote ambao wamefika Bwana mahali hapa, Mungu wako Baba ukaweze kuwa pamoja nao na ukaweze kuenenda pamoja nao, e Mfalume. Kila mmoja akaweze Baba kusafiri katika hali ya uzima na katika ulinzi utokao kwako juu mbinguni. Baba, tunakuinua maana wewe ni Mungu. Tumefungua Bwana ibada hii Bwana ya harusi mikononi mwako, na sasa Bwana tunaifunga mikononi mwako, e Mungu, na neno lako linasema chochote mtakachokifungua na kukifunga mahali popote Bwana, mimi nitabariki. Baba, kaweze kuwabariki wajole wako, na hata asante kwa Bishop ambaye Bwana ameongoza Bwana ibada hii ya leo, kaweze kumbariki na kufunika na utukufu wako. Kila mmoja Bwana akausafiri katika ulinzi utokao kwako juu mbinguni. Ni kwa Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na hata kuamini.